Baada ya klabu ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudani, Al Hilal Omdurman kwenda kushtaki baadhi ya wachezaji wao watatu ambao wameondoka klabuni hapo. Mojawapo ni Fabrice Ngoma ambaye anawindwa sana na vilabu vikuu hapa nchini Tanzania. Sasa taarifa ziko hivi kutoka FIFA. Fabrice Ngoma si mchezaji tena wa Al Hilal, imethibitishwa. Kesi kutoka kwa klabu haitakuwa swala, kwani FIFA tayari imetoa idhini, lakini bado Al Hilal hawajakata tamaa. Yanga walikuwa wa kwanza kufanya mawasiliano na wakapata fursa ya kumsajili Ngoma wiki kadhaa zilizopita, na kama ilivyoripotiwa mchezaji tayari alisema ndio, lakini suala la marufuku kwenye TMS ya FIFA ilikuwa chanzo kubadilisha yote hayo. Simba walichangamkia nafasi hiyo na kuvamia hatua hiyo papo hapo. Ngoma amepewa mkataba wa miaka 2 na sasa atacheza Simba. Ligi ya Mabingwa Afrika ilichangia pakubwa katika uamuzi wa Ngoma kuichezea Simba. Fahamu Ngoma atatangazwa kuwa mchezaji mpya wa Simba wiki hii. Kwa hiyo huenda akatangazwa leo, kwa sababu leo pia Simba anatangaza wachezaji watatu. Kwa hivyo tusubiri kuona kama anaweza kutangazwa, lakini rasmi Ngoma amejiunga na Simba. Hatuna cha ziada.